Asante sana. Lazima kwanza nisalimie watu wangu wa Kibra. Najua hao ndio wameniwezesha nikuwe hapa siku ya leo, na tena kabla sijaendelea sana, hiyo ndio mara ya kwanza tangu tuzaliwe ndio kinara cha upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayuko. Na leo kama sisi wabunge hapa tunatarajia kwamba rais atakuja kueleza Wakenya hizi miaka mitano, mitatu zimeenda sasa, na atuambie vile ameendelea na zile mambo zilikuwa kwa manifesto yake gani ametimiza. Lakini sisi kama watu wa ODM tulikuja kama kwa broad base na tulikuwa na 10 points agenda. Hizo sana sana ndio sisi tutaangalia, na kwa hizo tuone gani kati ya hizo 10 zimetimizwa, na kuanzia hapo tuone hii uhusiano yetu inaendelea mpaka 2027 mara vipi. Hiyo sana sana kama sisi watu wa ODM, unakumbuka hizo nyakati vile mambo ilikuwa imechacha, sisi tulikuwa tunaenda maandamano, tunasema lazima bei ya bidhaa zirudi chini, lazima tena tuunde IEBC na wale waliuawa lazima wakuwe compensated, healthcare lazima ikuwe nzuri, mambo ya elimu lazima ikuwe. Sasa baadhi ya hizi vitu ndio leo tutachambua tuone gani zimefanywa na gani bado hazijafanywa. Ndio maana leo tunataka kusikiza rais vile ataongea na pia sisi tuchambue kulingana na maono yako.
Una matumaini kwamba zile 10-point agenda zenye alisema siku ambayo mlisaini mkataba pale KICC ni kitu ambacho atakuwa anaangalia siku hii ya leo na anazungumzia progress?
Hiyo ni lazima kwa sababu unakumbuka hizo 10 points agenda, ile muhimu zaidi ni kutuliza nchi, yani kustabilize the country. Unakumbuka hiyo 25 ile June, nchi ilikuwa ina msukosuko, lakini kitu ilituleta pamoja ni lazima tukue na umoja kwa nchi. Ingine ya muhimu sana hizo siku tukisign hizo mkataba ni kwamba IEBC ilikuwa haijatengezwa, na sasa unaona tunaelekea kwa maelection, uchaguzi hivi karibuni next week. Inamaanisha kwamba moja ya zile 10 points agenda imefanywa, hiyo ni IEBC. Alafu ingine ni pia tutaangalia kama ufisadi, amepigana na ufisadi kiasi gani mpaka saa hizi. Na pia uliona siku hizo tulikuwa na abductions, watu walikuwa wanashikwa wanapelekwa. Kuanzia siku hiyo mpaka leo, hizo mambo za abduction zinaendelea ama haziendelei? Na naona kwa jirani ndio sasa zimezidi. Nchi jirani.
Unamzungumzia jirani, nakumbuka pia yupo jirani mwingine pia ambaye anatukusumbua pale, anasema ana mpaka ndani ya maji yetu. Niruhusu nikulete. Najua wakati ambapo alikuja hapa Rais William Ruto mwaka mmoja uliopita, alikuja kukiwa kuna hali tete, manake ndio tulikuwa tumetoka katika maandamano ambayo yalishuhudia bunge hili kuingiliwa na wale vijana wa Gen Z, na baadaye anarejea tu. Matarajio yako kama mbunge wa Kesses siku hii ya leo?
Asante sana. Vile vile kama Mwalimu Orero alivyotangulia, nitapia tangulia kwa kutuma salamu kwa wananchi watukufu wa eneo bunge la Kesses na kaunti nzima ya Uasin Gishu. Wengi.